Rais wa Marekani Donald Trump ametetea uamuzi wa hatua zilizochukuliwa na serikali yake za kuondoa raia wa kigeni wasiokuwa na vibali halali vya kuishi na kufanya kazi nchini humo. Trump ametoa mfano wa tukio la kurudishwa makwao zaidi ya wafanyakazi 300 wa KOREA Kusini waliokamatwa na idara ya forodha ya Marekani wakati wa ujenzi katika kiwanda cha kuzalisha betri za magari ya umeme kinachofadhiliwa na kampuni ya LG Energy Solution na Hyundai Motor Group katika jimbo la Georgia. Trump amesema wafanyakazi hao wa KOREA Kusini, pamoja na kwamba walikuwa wakifanya kazi katika jimbo la Georgia kinyume cha sheria, serikali yake inaweka utaratibu wa vibali kwa ajili ya wataalamu wa fani hiyo ili waende nchini Marekani kufundisha wananchi wa taifa hilo namna ya kutengeneza bidhaa za betri, kompyuta, ujenzi wa meli na bidhaa nyinginezo kwa lengo la kulinda ajira na maslahi ya watu wa Marekani.
If you don't have people in this country right now that know about batteries, maybe we should help them along and let some people come in and train our people to do complex things, whether it's battery manufacturing or computer manufacturing or building ships.
Na nukuu kauli ya Trump, "Unajua, kama hakuna watu wanaojua kutengeneza betri hapa nchini, ni vyema waje kuwafundisha watu wetu utaalamu wa kuzalisha betri, kompyuta na ujenzi wa meli. Kwa hiyo tutaangalia hali ilivyo. Tulikuwa na viwanda vingi, lakini kwa sasa hatuna tena. Tutawapa mafunzo watu wetu, waje wageni wanaojua nini cha kufanya, wakae muda mfupi na kutusaidia." Mwisho wa kunukuu. Hata hivyo, kitendo cha serikali ya Marekani kuwarudisha zaidi ya raia 300 wa KOREA Kusini waliokuwa wanajenga kiwanda cha betri za magari huko katika jimbo la Georgia kimechukuliwa kama hatua ya kuzorotesha mahusiano ya kidiplomasia ya uchumi na rais wa KOREA Kusini Lee Jae-myung, huku akitahadharisha serikali ya Marekani kuwa kampuni za KOREA Kusini huenda zikasitisha upelekaji wa moja kwa moja wa mitaji ya kiuchumi nchini Marekani.